Director. Na lugha gani ambayo alikuwa mwa Excellent. So you are the director of this movie.
Yes.
Very good. Sema name is Ignace Mtindi.
Ignace. Yes, Ignace.
Mkindi.
Yes.
Sawa. Sawa Ignace.
Karibu sana.
Okay, asante. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Asante.
Tunaanza na interview kidogo, mheshimiwa.
Ehe.
Kwenye red carpet kidogo.
Ah, okay.
Karibu.
Habari za leo?
Salama.
Mko salama?
Salama. Karibu sana dada.
Habari za leo? Okay, asante. Ah, asante.
Yes, sisi ndio producer wa the movie wa Tanzania.
Ah, very good. Na jina ni Mr.
Salman, naitwa Salman.
Ah, mimi nikajua Salman Khan.
Nashukuru sana bwana.
Kumbe wakina Salman wote mko vizuri eh?
Hata Tanzania tumefika.
Ah, sawa sawa, asante.
Nashukuru sana.
Aha, asante sana, hongera. Hongera sana.
Tumepata honor sana for your presence.
Yes, very good.
Tunashukuru sana.
Hongera sana, tumefurahi. Hongera kwa hii movie nzuri na sasa inakwenda kwenye theater ya film.
Amina. Films, yes.
Ehe, na ni kitu kikubwa sana mmefanya.
Tunashukuru.
Tunashukuru na pia tunawapongeza.
Asante sana, na hii yote kutokana na support kutoka kwenu, kutoka Mama Samia tumefanikiwa.
Very good. Very good. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana. Tumefurahi. Maana filamu inaonyesha lugha yetu ya Kiswahili, mila, desturi.
Karibuni sana. Yes. Yes.
Hongera.
Na kila kitu tumejitahidi iwe production ya Tanzanians, Technical team ya Tanzanians, wasanii wote wa Tanzanians, wako wakongwe na also the newcomers.
Sawa. Ndio. Safi. Local content.
So everything is made in Tanzania.
Okay. Oh, hongera.
Tunashukuru sana.
Tumefurahi, tumefurahi sana.
Asante sana.
Okay. Aha, asante.
Yes.
Waigizaji katika filamu hiyo.
Ah, hongera sana.
This is Elizabeth.
Okay.
She ni focus moja wa kwenye movie yetu na she is from China.
Very good. Wow. Ah, very good.
Yes, na vile vile ni Mtanzania.
Ah, hongera.
Yes.
Ah, hongera sana. Jamani, hawa ndio maactor na maactress.
Yes, karibu. Au na Mike.
Ah, ndio actor mwenyewe. Sikia? Ndio James Bond wetu.
Bila James Bond.
Bila James Bond.
Karibu mheshimiwa.
Hongera sana.
Karibu sana.
Tunafurahi. Muendeleze hiyo tasnia na mila zetu na desturi. Na sasa hivi tuko kwenye kubidhaisha Kiswahili. Kwa hiyo mnapozungumzia lugha ya taifa inakuwa ni jambo jema. Hongera sana. Pongezi nyingi kwa kweli. Hongera.
Haya.
Asante. Hongera sana.
Wote pia.
Ndio, hongera.
Wote ndio waigizaji hawa.
Ah, waigizaji.
Yes.
Hongera sana. Hawa ndio mastarring wetu.
Yes. Katika filamu hii.
Very good. Ah, Mr. Almasi. Very good. Hongera, pongezi.
Na kuna wengine ukiwaambia masuala ya sinema wanaona kabisa kama hiki ni kitu gani hasa, lakini kuna watu wengine wameshakuwa wanajulikana kabisa, hawa ndio watu wa namna fulani wanaingia kwenye majumba ya filamu, tofauti na zamani ilikuwa watu wanaenda, hiyo ndio ilikuwa ndio starehe kubwa kwenu nyinyi, kama unakumbuka pia. Naomba niulize kama serikali imejiwekea mikakati ipi ili watu waone kama kwenda sinema ni jambo la kawaida na sio watu wa aina fulani ndio wanatakiwa kwenda katika majumba ya filamu.
Awali ya yote nianze kwa kuchukua nafasi hii kuendelea kupongeza sana swala ya utamaduni, sanaa na michezo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba tunayo wizara masuala ya utamaduni, sanaa na michezo. Na ndani ya utamaduni, sanaa na michezo, tunapozungumzia utamaduni, tunapozungumzia masuala ya sanaa, ndani yake pia kuna masuala ya filamu na uigizaji. Na ndio maana tunayo bodi maalum kabisa ya masuala ya filamu ikiongozwa na mtendaji mkuu Dr. Kilonzo ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Na kupitia bodi hii sasa hivi tunaendelea na harakati za kuweka filamu zetu za Tanzania. Filamu hizi nyingi sana zinatumia lugha yetu ya Kiswahili. Lakini kupitia filamu tunataka tuutangazie ulimwengu kwamba kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo, lakini pia lugha zetu ambazo tunatumia nchini ikiwa ni lugha ya Kiswahili. Lakini kupitia filamu pia tunaendelea kuelimisha umma habari ya maadili mema. Kwa hiyo wakati umefika sasa kuendelea kukumbushana Watanzania. Filamu hizi ni vizuri sana kwenda kuangalia katika majumba yetu ya filamu ambazo ni sinema. Na wale wanaokwenda sinema, ndugu zangu, majengo haya ni kwa ajili ya sisi sote. Unapoenda sinema unakutana na ndugu, jamaa, marafiki. Na mtakumbuka sisi Watanzania ni wamoja, ushirikiano, amani na utulivu. Sasa hivi wengi wamekuwa pia wakitumia kuangalia katika filamu katika simu viganjani. Lakini niendelee kutoa wito kwamba majengo haya tuliyojenga ya filamu ni kwa ajili yetu sisi Watanzania, tupo milioni 61. Usikae nyumbani peke yako, utaboreka. Toka, nenda filamu, nenda sinema. Kwa hiyo majengo haya ni yetu sote.
Vijana, wanawake, wanaume, twende tukafurahie filamu zetu za Kitanzania. Haya ni maeneo mazuri ya kutembelea, yana ulinzi, yamekarabatiwa vizuri kabisa, na tunaendelea kutoa wito kwa watu mbalimbali kuendelea kuwekeza. Lakini nitoe wito kwa kweli, tutumie theater hizi. Theater hizi pamoja na filamu, tunaweza tukafanya matamasha mbalimbali katika maeneo haya ya hizi theater. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania tuende tukatembelee katika majengo yetu ya sinema, ni urithi wetu, ni utamaduni wetu.
Asante sana. Tunakushukuru sana.
Haya, bado tupo na baadaye. Asante sana.
Asante. Haya, asante.